Tanasha Donna Oketch alikuwa na exclusive interview ya True Love Magazine na ni moja kati ya jarida ambalo limemkubali na kuona kwamba linaweza lika work out likimshirikisha Tanasha ndani ya jarida hilo. Nikueleze tu kwamba alifunguka mengi sana katika ile exclusive interview, ikiwemo moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz, mipaka ambayo Diamond Platnumz hakuiweka katika mahusiano yao. Na kama tunavyofahamu, ukiwa una mpenzi wako lazima kuna mipaka unatakiwa uweke kati ya mpenzi wako na familia yako, au wewe pia pamoja na mpenzi wako na marafiki na watu wengine wa karibu ambao wanawazunguka, kwamba ikifika bana kipimo hiki hapa hutakiwi kuingilia chochote kuhusiana na mimi na mpenzi wangu. Tanasha Donna Oketch ameweka mengi sana ambayo tulikuwa tuyafahamu, na ni kwa mara ya kwanza amezungumza kuhusiana na uhusiano wake kuvunjika pamoja na msanii mkubwa sana star Bongo Flava maarufu ambaye sasa hivi anazidi kuitikisa Afrika na anazidi kupepea katika mataifa mengine ya bara la Ulaya, Diamond Platnumz. Hivyo akafunguka na kudai kwamba kuna mengi tusiyojua, kuna reason ni kwa nini yeye ameachana na Diamond Platnumz, na pia vile vile akafunguka kwamba kuna kile ambacho tulikuwa tukifahamu kwamba si kwamba Diamond Platnumz anashindwa kuishi na mwanamke, no, anaweza, lakini kuna mipaka ambayo hajaiweka kati ya familia yake pamoja na wapenzi wake. Hapa akimzungumzia mama mzazi na pamoja na dada yake ambaye ni Esma Platnumz, ambao wanaishi pamoja kwenye nyumba ama wanakuwa na ukaribu sana kuliko ndugu wengine wote ambao wanamzunguka Diamond Platnumz. Amefunguka mengi, amezungumza kihisia na imeonekana kabisa anachozungumza ni reality, kwa sababu haogopi na anajua kabisa kwamba hichi kitu kitasikilizwa na kutazamwa na wengi sana. Of course ile exclusive interview ilikuwa ni ya ngeli moja mwisho, yani kama ni mwanzo mwi A to Z ilikuwa ni ngeli Kiingereza, lakini nimetaka nikusogezee ili ufahamu mengi sana kama ulifuatilia, lakini kuna vitu ambavyo ukuweza kuvielewa na kuvitambua kuhusiana na yeye ambavyo amefunguka juu ya mahusiano yake, kuachana na Diamond Platnumz, malengo, nini ambacho kimefanya mpaka ameamua ku give up na kuondoka. Kazungumza mengi sana na mimi nataka nikusogezee kuanzia la kwanza mpaka la mwisho. Kwanza Tanasha Donna Oketch alianza kuzungumza ya kwamba kuhusiana na yeye hapo sasa kusemekana ya kwamba wameachana na Diamond Platnumz ni kweli, na akasema kabisa ya kwamba zile tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mahusiano yake kwamba hawako sawa kipindi kile kuanzia walivyokuwa wanaenda kwenye ile miaka 10 ya Diamond Platnumz kutokuwa waanguka katika mziki kule Kigoma. Akasema kabisa walikuwa hawako sawa, lakini alikuwa anajitahidi kama mwanamke ambaye ana busara aendelee kulinda nyumba yake, yani aendelee kulinda mahusiano yake na Diamond Platnumz. Lakini ilifika wakati yeye mwenyewe aka give up na ndio maana ameondoka, na bado mambo yalikuwa ni mengi sana. Amesema kabisa kwamba amepitia changamoto nyingi katika mahusiano yake, ametamani aendelee kuyalinda lakini ikashindikana. Amefika wakati ame give up, ameona kabisa kwamba haina haja, ni bora tu akaanze maisha yake. Akasema kabisa kwamba kuna wakati ilikuwa inafika anaona kama yeye tu ndiye ambaye anapenda sana kuwa na Diamond Platnumz, yani yeye ndiye anapenda kushikilia yale mahusiano, basi mwenzake yeye hayuko tayari wala hayuko kabisa interested na yeye, kama vile ameshamchoka, anashindwa kumwambia. Kwa hiyo ikambidi sasa ajiulize naye aanze kufanya uchunguzi wake ili ajue ukweli ni nini. Na ukiachilia mbali, kuna caption ambayo leo ametupostia katika Insta story akizungumza kwamba ukiona mpenzi wako anazungumza na simu, yani kwa sababu sasa hivi amekuwa ni moja kati ya mdada ambaye anafanya motivation nyingi sana ili awe inspire watu, watu wajue vitu vingi, anawamotivate watu. Akaweka caption moja hivi katika Insta story yake inasema hivi: if his phone rings and he goes out, my sister, follow him, don't be lazy, help him to find network. Alafu akaweka kimoji cha kucheka akaongezea akasema, ladies, if you follow him and he hangs up, go out there and no queen got time for that shit, that's it for the week. Alafu akaweka kwamba each kitu ambacho amekiweka ama hii caption ambayo ameipakia hairuhusiwi kwa watu ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Alafu akasema we busy building our kingdom. Akasema kabisa kwamba kama simu yake inaita alafu anaenda nje, mfate nje, nenda kamsaidie kutafuta network, usiwe mvivu. Alafu akasema wasichana bana, inatakiwa umfate, kama akikata basi ondoka, yani haina haja ya kukaa naye. Ndivyo ambavyo amesema. Akasema hakuna malkia ambaye ana muda kwa huo ujinga, unaona eh? Akasema kabisa sasa hivi Busy ana build kingdom yake. Tushamuelewa kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya mdada ambaye huwa anapenda sana kumotivate watu, lakini vitu anavyoviongea katika Insta story au kama ni kwenye IG yake amepakia kitu akaandika caption, huwa direct ukisoma na kuitafakari na kuangalia kwa makini sana, kuifikiria kwenye maisha yake ina reality, na unakuta ni vitu ambavyo vinaendelea ama ana go through out hivyo vitu kwenye maisha yake, kwamba kuna kitu anapitia ndio maana akaandika hivyo, na huwa anatumia sana kama kuwa motivate watu, lakini uhalisia ni kwamba anachokizungumza kinamtoka moyoni na inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho anakipitia kwenye maisha yake. Hivyo basi akafunguka na kuzungumza hayo kwamba kwenye mahusiano yake na Diamond Platnumz, maana watu wengi walikuwa wanahitaji sababu ni kwa nini Tanasha Donna Oketch ameondoka, ni kwa nini wameachana Diamond Platnumz, labda Diamond Platnumz amemchiti. Hapana, hajaweka wazi kwamba Diamond Platnumz amemchiti, lakini alichozungumza cha muhimu sana ni kwamba aliona kama Diamond Platnumz amemchoka, amuhitaji, yani kwamba ame lose interest, kwamba yeye ndiye ambaye analazimisha sana yale mahusiano, yeye aendelee kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Pia akaulizwa kuhusiana na lile ndinga kwamba limebaki kule Madale, imekuwaje hajalichukua na kati alipewa ni zawadi yake ya birthday. Akasema yani yeye hana haja ya vitu vidogo vidogo, yani kama ndinga, kwa sababu yeye kule anakoishi katika nyumba yake ana magari na magari sio issue sana kwake kwa sababu yanatafutwa. Kwa hiyo ameliacha, alikuwa haoni haja ya kulibeba. Alichofanya ni kufungasha vitu vyake pamoja na vya mtoto wake Naseeb Junior. Pia akaulizwa kuhusiana na kuvunjika kwa uhusiano wake na Diamond Platnumz. Je, mama mzazi ambaye ni Bi Dangote siku zote huwa anatupiwa lawama nyingi na watu kwenye mitandao ya kijamii kwamba is the reason kwamba mtoto wake anakosa mwanamke wa kuishi naye ndani, kwamba hapati kabisa mwanamke ambaye anaweza kuvumilia, wanaachana, ni kwa nini? Unaona, basi akafunguka akadai ni kweli kabisa kwamba mama yake Diamond Platnumz ni moja kati ya mwanamke ambaye anaingilia sana maisha ya Diamond Platnumz mpaka kwenye uhusiano, na ndio maana Tanasha akasema kabisa kwamba kuna kitu ambacho unatakiwa kukifanya ukiwa una mpenzi wako, basi unaweka mipaka. Alizungumza akionekana kwamba ana uchungu sana na hicho kitu, kwamba mipaka, kutokuwa na mipaka kati ya mama mzazi na mahusiano, yani kwamba wewe una mamako mzazi ndani, ndio unamheshimu, unampa heshima yake, lakini unampa na mipaka, asiingilie sana mahusiano yenu, kwa sababu vingine mnatakiwa hizo issue mwendo nyie wenyewe. Lakini kama tunavyofahamu Diamond Platnumz huwa anamkubali sana mama yake, anampenda sana na anazungumzaga kila leo, kesho na kesho kutwa kwamba anampenda mama yake, haijali atafanya mangapi, lakini ni mama yake na anampenda sana sana sana. Hivyo inaonyesha pia kwamba lazima Diamond Platnumz kuna namna moja ama nyingine huwa anashindwa kuwa na kauli mbele ya mama yake mzazi. Tunamzungumzia Bi Dangote ambaye ndiye kisababishi pia kwa Tanasha Donna Oketch kuona kabisa kwamba mbona kama haya mapenzi na yalazimisho mwenyewe, mbona kama ni zeni fulani visihitajiki hapa, kama washanichoka Ndivyo ambavyo alizungumza. Lakini kuna watu kwenye mitandao ya kijamii, comments nyingi sana katika ile exclusive interview walicomment wakadai ni kwa nini sasa yeye alikuwa anazidi kujishikilia pale na ni kwa nini yeye alijisogeza akaenda kuishi na Diamond Platnumz kama hawajafunga ndoa ili iwe halali kabisa. Hayo ni mambo ambayo Tanasha Donna Oketch ingekuwa ni live interview kwamba maswali na majibu hapo hapo, ili kama sio recorded basi watu wangeweza kumuuliza na angepata majibu mazuri. Lakini hizo ni comment za baadhi za watu, hizo ni comment za baadhi tu ya mafans na watu ambao wameifuatilia hiyo exclusive interview ili kujua ni kwa nini alijisogeza ama akaenda kujiolesha mwenyewe kuishi na Diamond Platnumz, asisubiri mikakati na mipango ifuatwe ili yasitokee mazingaumbwe kama haya. Na pia akaulizwa, je, ni kweli kwamba ulienda kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya malengo yako binafsi, kwamba ulikuwa unataka one day ufanye naye nyimbo alafu uondoke, ama ni kwa sababu alikuwa maarufu, ni star mkubwa, anayo pesa? Akasema hajawahi kufikiria kitu kama hicho, ye mwenyewe ana pesa zake na hana shida wala dhiki ya aina yoyote. Ndivyo ambavyo amefunguka akionyesha naye pia ana kiburi ya pesa, na akazungumza kabisa akasema ya kwamba yeye alienda kwa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa anampenda kama Nasib na hakwenda kwa sababu yeye ni Diamond Platnumz. No, alienda kuishi na alimpenda Diamond Platnumz kama Nasib na sio kama Diamond Platnumz anavyojulikana kwamba ni star na pesa, kila kitu ambacho kinazungumzwa juu ya Diamond Platnumz. Hivyo amefunguka mdada Tanasha Donna Oketch, msimchukulie mlivyokuwa mnamchukulia. Ameweka kila kitu hadharani kuhusiana na Yeye hapo kutokuwa tena na Diamond Platnumz na kuchukua hatua ya kufungasha ni kwa sababu alionekana kama ameshachokwa, na ndio maana moja kati ya mtu wa karibu sana wa familia ya Diamond Platnumz aliwahi kufunguka akasema ya kwamba Tanasha Donna Oketch kilichomfanya ashikwe na hasira aondoke ni kwa sababu alinyimwa kwenda out ama kwenda US na Diamond Platnumz, lakini uhalisia ulikuwa sio hivyo. Kumbe Tanasha alikuwa ameshaona this is too much, na ndio maana alivyoomba tena kujaribu kuona je, na hili litakubaliwa, alivyoona amekataliwa, basi akaona hapa mbona kama anajipendekeza sana, alafu akaamua kuchukua chake akaondoka, na sasa hivi anaishi maisha yake, na amesema anafanya mengi sana ili aweze kuonyesha utofauti kwamba si lazima uishi na mwanaume ndio uwe na mafanikio ama ufikie malengo yako. Unaweza pia ukaishi mwenyewe na ukawa na mtoto wako na mafanikio yako yakatimia. Hii ni moja kati ya story kubwa, ni moja kati ya story kubwa sana ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch amefunguka yote, ameweka wazi yote kuhusiana na mama yake na Diamond Platnumz, ndiye sababu, kwa sababu kuna mambo anaingilia ambayo hapaswi kuingilia kwenye mahusiano ya mtoto wake, na Diamond pia alikuwa pia anapaswa kumwambia mama yake kwamba hapa hutakiwi kuingilia, lakini hakufanya hivyo. Hivyo akaona kama alikuwa ameshachokwa na kuhitajika, yeye ndiye alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz, lakini akaona achukue maamuzi yake pekee, asisubiri mpaka waachane. Akaamua kujiachisha mwenyewe, akachukua kila kilicho chake na mwanaye akaondoka. Gari ameacha, na pia amesema kabisa ya kwamba ana move on na maisha, hatokaa angalie nyuma, anaendelea kufanya mambo yake mengine, na akasema kabisa ya kwamba wanawake wanatakiwa wajitambue kwamba sio lazima kila kitu umtegemee mwanaume. Mimi nikueleze tu kwamba unaweza ukaachia mtazamo wako ama ujumbe wako mfupi kuhusiana na vile ambavyo wewe unaelewa juu ya haya yaliyofunguka Tanasha Donna Oketch. Unaona Mama Dangote anafanya kitu poa kuingilia mahusiano ya mtoto wake, hata kama mwanaye anampenda na yeye anampenda mwanaye. Mimi nahisi kuna mipaka inatakiwa katika mahusiano ama maisha ya mwanao, kwa sababu huwezi kuishi naye milele, lazima atatafuta partner wake wa kuishi naye. Unaweza ukafunguka na ukazungumza lolote kuhusiana na hii story, unakuwa umetisha zaidi. Subscribe, turn on notification, uwabariki zaidi na Bongo T. Bye bye.